Wito umetolewa kwa wananchi kuwa wazalendo kwa maslahi ya taifa. Wito huo umetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi na Uwekezaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Sharifu Ali Sharifu, huko Mkwajuni, wilaya ya Kaskazini A, akizungumza mara baada ya dua maalumu aliyoombewa marehemu Brigadia Meja Jenerali Ramadhan Haji Faki, ambaye pia alikuwa waziri kiongozi wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amesema kuna kila sababu za kuiga mazuri na uzalendo aliofanya marehemu huyo kwa maslahi ya taifa.
Tuna kila sababu ya kumkumbuka, tuna kila sababu ya kumwenzi, lakini nitoe wito kwa vijana na wazee, uzalendo ni kitu muhimu sana cha kukiiga kutokana na wazee wetu hawa.
Aidha, amesema serikali inafahamu umuhimu na mchango mkubwa uliotolewa na marehemu huyo, hivyo serikali itaendelea kumkumbuka kwa kumwombea dua na mazuri aliyoyafanya.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sisi tunaithamini sana kazi hiyo. Umuhimu wa Mheshimiwa Brigadia Ramadhan Haji Faki ni mkubwa.
Upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid, amesema kila ifikapo mwezi wa 4 serikali imeweka utaratibu maalumu wa kuwaombea dua wazee kama hao waliotangulia mbele ya haki kwa michango yao mikubwa waliojitolea wa kuikomboa Zanzibar wakati wa uhai wao.
Kama tunavyojua kwamba inapofika wiki hii ya mwezi wa 4, serikali imepanga mipango madhubuti ya kuwaombea dua viongozi wetu hawa, ya kuwakumbuka viongozi wetu ambao wametangulia mbele ya haki.
Naye mwanafamilia amewashukuru kwa dhati wote waliohudhuria kwenye dua hiyo. Amesema kwa niaba ya familia imewapa faraja kubwa kwa kumwombea dua mzee wao.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa dhati sana wananchi nyote, ndugu jamaa na marafiki mliojitokeza hapa.
Mzee Ramadhan Haji Faki ni miongoni mwa watu 14 ambao ni waasisi wa mapinduzi na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.